Tunamwangalia Nelson Mandela ambaye anasema ana miaka 24, mke wake naye ana miaka 28 na wana mtoto mmoja, lakini cha ajabu walikosana 2021 December 2022, hii ni 2023, one year. Okay, mambo ya mapenzi you never know. Wacha tumtafute Mandela tusikie yuasemaje na tuone walikosania nini, tuweze kuona mambo yatakuwa na mtoto mmoja. Kwa hivyo acha tumpigie Mandela simu tusikie.
Please enter your complete PIN number.
Na sijui kama mapenzi huzeeka ama uisha, manake kuna mwaka mmoja mlionana, sijui mtu alikuwa anafanya nini, anakuwa ni balaa.
Yes.
Hey, Mandela, habari gani ndugu yangu?
Yes. Poa.
Mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo. Sasa mumekosana na mke wako, hebu tuambie nini ilifanyika Mandela?
Yenye ilifanyika, mimi sikujua lolote, tulielewana tu, akaniambia amepata kazi Nairobi, mi nikamwalaa akaenda. Sasa yeye kuenda huko sikujua ko mimba yangu, yeye akaniambia ko mimba. Sasa mi nikasikia hivyo, alikuwa anataka kutoa, mwambie pata kutoa, acha tu nitakushughulikia kila kitu. Sasa ikifika wakati na hiyo mimba akaanza kunitusinga tu mchana usiku na mchana usiku na mchana usiku na mchana mpaka shemeji yake
Hebu ngoja Mandela, yaani unataka kuniambia mke wako alikuwa anakutusi usiku na mchana halali?
alali. Sasa kuuliza shemeji yake, shemeji yake anasema mboo hiyo tumbo ilikuwa imeweka tu ye kunitusingi
Hiyo mimba si hiyo tumbo, hiyo mimba ilikuwa
hiyo mimba sasa ilikuwa imemweka tu kutusingi mimi. Sasa mi nikashangaa, nikakuja mpaka nikakifu hapo, nikachoka na yeye. Ikafika wakati akaanza kunitafuta tu yeye mwenyewe. Sasa pia mimi kurudisha roho kidogo, kutaka kumsaidia tena, ikafika wakati akaanza kunitusi tu hiyo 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 tu tena.
sasa alipojifungua
Alipojifungua akaanza kunirudia,
mlipata mtoto wa kiume ama wa kike?
ni wa kiume
Wa kiume.
eh.
Alafu akaanza kukurudia na wewe ukaanza maringo.
Nikaanza maringo kidogo pia mimi kujiringa.
Sasa ndugu yangu ulikuwa unajiringia nini? Na wanawake ndio wanaringa.
Lazima pia mimi nijiringe kwa sababu alinitusi ya kutosha, vile mimi simtoshingi, vile mimi nilikuwa mdogo eh? Hakuwa anajituka
Na umemuoa, mumeachana na miaka 4, yeye ana miaka 28, wewe una miaka 24.
eh. Bosi wanasemanga mapenzi haina mwenyewe.
Ni kweli mapenzi haina umri.
Yeye alikuwa amenipendeza, yeye alikuwa amenivutia, mimi sikuangalia nini nini, roho ndio ilipenda
Na sasa mara ya mwisho mmeongea ni lini?
eh. Mara ya mwisho tuliongea jana, baada tu kuongea tu poa, sijui ananiambia mboacha na alale na watoto wake. Mi nikamuuliza kwani watoto umezaa na nani? Hakunijibu mpaka saa hii nimemtumia tu text hajareply.
Na kwani si umesema mna mtoto mmoja na unasema watoto wengine walitoka wapi?
Alikuwa na mwingine tena.
Oh, alikuja na mtoto mmoja.
Eh, hatukuwa tumeoana, ilikuwa tu urafiki, ndio tulikuwa tunataka tuoane.
Okay, kwa hivyo sasa ungependa kufanya nini? Kumwomba msamaha, mrudiane ama unatakaje?
Ningependa nimuombe msamaha at least anirekeshie moyo yangu. Moyo yangu hata nikikula chakula iendi kwa tumbo, namfikiria tu.
Ukikula chakula inaenda wapi?
Inaenda hizi, nikikula ingine inaenda kwa makucha, makucha tu ndio yenye inarefuka, ingine inaenda kwa choo.
Anyway, usikate simu, we subiri, wacha tujaribu kumpata Flora tuone kama mtaweza kuelewana.
Mm. Eh,
Sawa sawa, bwana Mandela.
sawa sawa.
Okay.
Eh.
Bwana Mandela anasema kila chakula akiendi tumboni. Wacha tufunge breki, tutamtafuta mke wake muda usiokuwa mrefu. Subiri hapo nijaribu kumtafuta mke wako Bi Flora.
Please enter your complete PIN number.
Simu inaita. Hello?
Yes.
Flora, habari ya asubuhi.
Salama.
Habari ya mwaka mpya.
Salama pia.
Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Aha.
Kuna huyu bwana Mandela anasema kwamba Hosea angependa kukuomba msamaha. Wamfahamu?
Mandela ndio na.
Nelson Mandela.
Sasa niko kwa barabara.
Uko kwa barabara kivi, uko kwa gari ama uko kwa
Niko kwa barabara naenda kazi.
unaenda kazi?
Eh.
Na huwezi zungumza tu kidogo?
Sasa mimi simjui.
Mandela, huyu ni mke wako?
Yes. No huyo.
Hebu ongea naye.
Hello.
Ai, wewe.
Hello.
Niko kwa barabara siwezi ongea wewe.
Hello. Please penda tu kidogo. Si unajua tu nimelemewa na roho kwa ajili yako. Si upende tu kidogo, ningeomba.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Mandela, nimemsikia lakini ni kama sijui yuko kwa matatu ama yuko kwa pikipiki.
Yes. Hey, angependa tu at least aniambie amenisamea, but at least hata nisonge kwa ugali nikule.
Lakini si umemsikia yuko kwenye kuna kelele kelele, ni kama yuko barabarani, sijui yuko kwa motorbike, na unajua kuzungumza kwa pikipiki inakuwa ni vigumu sana.
Hey.
Kwa hivyo wacha nimjaribu kidogo tena, lakini naona ni kama itakuwa vigumu kuwasiliana naye, lakini labda tutajaribu kama atapokea simu,
Hey.
Please enter your complete PIN number.
Yeah.
labda umuulize tu swali haraka haraka, manake inaonekana hayuko comfortable mahali alipo.
Hey.
Hebu subiri tuone kama atapokea.
Hello.
Flora, pole sana kwa kusumbua, lakini unajua huyu Mandela naye ako na shida, nataka tu kujua mambo yako vipi.
Yes.
Mandela, hebu zungumza naye, mwambie vile unavyotaka.
Hello.
Aha.
Ake Flo, please. Ningependa tu uniambie tu ukweli please. Ake nimekona tangu niache. Ake najikazanga lakini wanasemanga hali ya mwanaume ni kujikaza, lakini mimi nimeshindwa.
Kwani wewe ni nani?
Nelson.
Uko na ujinga.
Si ujinga, acha hiyo, si ujinga. Si unisamee tu ya.
Kwani mimi nilikuwa bibi yako siku gani?
Si unisamee tu turudi vile tulikuwa Flo, please.
Ai, ulikuwa na nani wewe sasa?
Flora,
No. Si unisamee tu turudi vile tulikuwa.
Yeah.
we Nelson, hebu subiri kidogo. Nelson, hebu subiri. Flora,
Aha.
huyu bwana unamfahamu?
Huyo mtu anaitwa Henry, aitwi Nelson.
Anaitwa Henry Mandela.
Ah, Henry Osako.
Kwa hivyo ni jina amebadilisha hapa, amenidanganya.
Hiyo Neli ni yake tu, sijui ya vitu gani.
Ati Henry Osako.
Eh.
Sasa ni kweli kwamba mmepata mtoto naye?
Ye tulikuwa nyumbani Disemba akanipea ball nikajifungua mtoto. Sasa hajaishughulia mtoto siku yoyote.
Ehe.
Sasa ukimuuliza anakuambia sijui nitakupeleka Illuminati, nitakutoa sacrifice. Ah, mimi nikaamua kuachana na mambo yake.
Ah, kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa anakutishia maisha hata.
Hata sijai kaa na ni urafiki tu.
Oh, ilikuwa ni urafiki.
Eh.
Lakini mmezaa naye mtoto.
Eh, mtoto sasa hivi mkubwa.
Mtoto ana mwaka mmoja ama?
Eh?
Mtoto ana miaka mingapi?
Mwaka mmoja na miezi 3.
Okay, na kwa hivyo ilikuwa tu ni girlfriend boyfriend, si ati kulikuwa na kitu serious.
Ah, sasa mimi venye nilitoka ushago nikaenda Nairobi nikapata kumbe niko na boli yake. Kumwambia akaanza kuniambia mambo ya yenye haiko. Sasa mimi nikaamua kuachana tu na stori zake.
Okay, kwa hivyo sasa hivi haumtaki ama ni vipi? Flora. Hello Flora.
Eh?
Kwa hivyo sasa hivi unamwambiaje bwana Henry Osako, umenidanganya unaitwa Nelson Mandela.
Network ya huku ni mbaya.
Nelson ya nyumbani yenye kila mtu anajua.
Lakini majina yako kamili ni Henry Osako, si ndio?
Na hiyo mtu hajajua, hiyo ni ya shule tu.
Sasa Kwa hivyo Flora, umeamuaje? Hello? Do, oh, Flora, hiyo ni motorbike na Flora nakupata, umeamuaje sasa?
Hello.
Bi Flora. Hii simu nayo ina balaa zake, sijui nimpigie tena. Manake nafikiri ni mambo na ni motorbike, nafikiri kuna kelele kelele kidogo. Acha nijaribu nione kama ndaweza mpigia tena ndio tumalize hii patanisho. Nelson, uko kwenye line?
Niko kwa line.
Lakini inaonekana wewe ni mrongo.
Please enter your complete.
Kwa nini umenidanganya jina lako mwanzo?
Jina lenye linajulikana ni Nelson Henry, hakuna mwenye anajua.
Hello.
Hello, Flora, sasa umeamuaje kuhusu huu bwana Henry?
Wewe mwambie aendelee na maisha yake, mimi sitaki stori zake.
Mwambie tu yuko kwenye line, mwambie kabisa kabisa asikie ndio ache kukusumbua.
Hello.
Yes.
Nakwambia saa hii na usikie. Hiyo namba udelete na uachane na mimi nikae juu kama huwezi saidia mtoto na unashinda umepiga piga simu na nipigie nisaidie nani?
Sasa Flo, si mimi nimetaka tu, hii ni 2023. Kweli nilikukosea mambo mingi, hii ni 2023. Ningependa tu nikuombe msamaha, nijirekebishe. Kama unaona mimi ndio mwenye makosa, nijirekebishe, turudiane.
Unarudiana na nani? Wewe hata kwenyewe unajua kweli.
Uko wapi?
Kwenye unajua?
Sinajua.
Kama unajua enda ukae kwenye uulize baba yako ulitoka wapi. Mimi siwezi saidia.
Flo, achana na hizo maneno zako. Fikiria penye usifikiria hapo, usinidharau ama nini? Kwani unaniona aje? Ama sikufai ama sikufaa?
Wacha kunisumbua akili.
Si ati nakusumbua akili, ungependa tu nifungulie roho. Hii ni 2023, makosa yenye nilikufanyia yote ama yenye uliona mbaya kwangu, hii ni 2023. Sitai kuchoko, sitai kuambia chochote, ilikuwa tu hasira. Ndio maana nilikuwa nakuambia hizo vitu, haikuwa kupenda kwangu.
Shauri yako.
Hapana, Flo, ungependa turudi nyuma. Hata Mungu alisema samea mwenzako mara 7. Hii ni chance, nipe chance ya mwisho uone nitakukosea ama sitakukosea.
Sasa ushajua Mungu anafaa. Mungu anafaa.
Hapana,
Basi uendelee na maisha yako.
penda tu. Usifanye hivyo, usifanye hivyo please. Umefanya maisha yangu iko hatarini kwa ajili yako, kupenda yenye nilikuwa nakupenda.
Sasa iko na mimi nani ametishia mwingine?
Nisamee tu, sina kwambia ilikuwa hasira.
Haya, nataka kumaliza hii Haya, Flora, nataka kumaliza hii patanisho.
Samia, mimi sitaki story yako.
Kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo nataka kumwambia bwana Henry ni yapi?
Mimi sina chochote chenye namhusu. Yeye aendelee na maisha yake, aniache nikue.
Aendelee na maisha yake. Haya bwana Henry, maneno yako ya mwisho kumwambia Flora.
Mimi siko ready kumuacha, hata nini ifanyike, nitakuwa sitamuacha nini nini, hata nizikwe, nitakuwa tu namfikiria tu kwa maisha yangu, sitamuacha hata aseme nini, siwezi. Yaani nishampenda na kutoka kwa roho yangu hakuna kuna vile atatoka.
Lakini kama yeye mwenyewe amekukataa, sasa wewe utalazimisha kumpenda?
Hata kama anipendi but mi najua nampenda. Sasa nitamtoa aje kwa damu yangu na aliingia mpaka kwa damu.
Ah, kwa hivyo sasa Flo, wewe umesema utaki mambo ya Henry.
Sitaki story zake.
Okay. Haya. Sawa sawa, basi tumalize bwana Henry.
Yes.
Asante kwa kupiga Radio Jambo. Na Flo, nimekushukuru sana kwa kuweza kupokea simu yetu eh?
Sawa.
Na nakuombea kila la heri.
Sana.
Ah, wanasemaga Mondays, Mondays, Mondays huwa ni siku kuna mambo mengi sana yanafanyika, lakini ukimsikia huu mwanadada Flo vile amezungumza, ni kama huu bwana walikuwa wametatizana, ni kama huwa kuna uhusiano pase, ni kama wako wa bibi na bwana, lakini ni kama tu kuna hii mapenzi ya kujaribu jaribu, lakini kitu ambacho labda kinachipuka, age difference ambayo unaona Mandela ana miaka 20, anasema ni Mandela Henry ana miaka 24, Flora naye ana miaka 28. Je, kunaweza kuwa labda hii mambo ya age difference ndio imeleta matatizo katika hii ndoa? Na age difference, na ukiachwa unafaa kuachika, kwa sababu unamsikia huyu bwana Flora anamwambia amemwacha, lakini yeye anasema hata afanye nini yuko damuni mwake. Tuweze kuzungumza, labda wewe pia umekuwa na mambo kama hiyo, manake kazi yetu ni kuweza kuangazia kitu kama hii, na mawidha gani utampatia huyu? Sitamuita Mandela tena, hiyo ni kuharibu jina ya Nelson Mandela. Henry Osako, Henry Osako, huyu Henry ungependa kumpatia ushauri gani? Akubali kuachwa, aachike? Yeye anasema kwamba roho haiwezi mtoa ya Flo, na Flo yeye ukimsikia ni kama she has moved on. Tuweze kuzungumza, nambari yetu ya simu kama kawa 020 44 45 975. Kama ni ujumbe ni 22494 ukianza kwa neno jambo. Na pia nikufahamishe, baada ya maoni ya patanisho, kuna mmoja atakuwa akijishindia robo milioni katika mchezo wetu wa Paybill. Kila unafanya unaweka shilingi 100 kwa Paybill number 4044043, account name unaweka neno jenga, na mara moja utaingia kwa draw.